E bana blaza, mimi na furaha sana yani, namzuka kweli kweli.
Sana.
Yani mimi niseme Tanzania tunaweza.
Sana, sana.
Yani ni miaka mingi mno. Kwa namzuka tunaweza wa Tanzania.
Mambo vipi?
E bana, fresh sana.
Umepokeaje matokeo?
E bana, matokeo nimepokea fresh, yani siku iliyosubiriwa siku nyingi sana hii. E bana, najisikia fresh sana kwa sababu gani? Mimi naona Tanzania tumepata mwamko sasa. Sasa tumeanza, tumeingia kisoka. Tutaenda mbali sana na Misri. Kule wajipange AFCON tunakoenda, wajipange tunakutana nao. Wajipange sana.
Matokeo nimeyapokea kwa furaha sana, ambapo siku hii tulikuwa tunaisubiria kwa siku nyingi sana, tulikuwa tunaisubiria ili kufuzu. Najishukuru sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepita, ni jambo la kumshukuru. Huko Misri kunakoenda huko wajipange tutakaopangwa nao.
Ingekuwaje kama tungepigwa goli siku ya leo?
Siku ya leo tungepigwa goli, tungejisikia vibaya sana. Tungelala na viatu leo. Hata usingizi usingepita.
Kwanza moja, kama Mtanzania, kama shabiki wa Simba, bado naendelea kufurahia ushindi ambao tunaendelea kupata kama taifa. Tunawakilisha nchi na pia tumeenda kuiwakilisha nchi kwa jezi ya taifa. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania nafurahia ushindi wa Simba na ushindi wa Taifa Stars, na bado tunaendelea kuiombea taifa letu ndio kwenye ushindi zaidi ya hapa tulipofika, tufike mbali zaidi, sababu Afrika ni Tanzania zamu yetu.
Cha msingi Ali Mbwana Samatta amenifurahisha kwa mchezo aliyocheza leo. Pamoja na kusababisha penalti hiyo. Na naomba Mungu tusonge mbele.